Walioko mbele yenu ni kutoka kwenye kamati ya uchaguzi ya TFF. Kulia kwangu ni mwenyekiti wa kamati hiyo ya uchaguzi ya TFF Ali Mchungahela, ambaye atazungumza kuhusiana na masuala ambayo yanahusu uchaguzi wa klabu ya Yanga ama Young Africans, akiwa ameongozana na mjumbe wa kamati Hamisi Zayumba, lakini upande wa mwishoni kabisa yupo afisa kutoka upande wa sheria ndugu Herman Kidifu. Mwenyekiti, karibu. Mbele yako ni waandishi wa habari wanataka kusikia kutoka kwenye kamati yako kuhusiana na uchaguzi wa Young Africans.
Asante. Habari za mchana wanahabari. Salama. Ndugu zangu, nimewaita tuzungumze kidogo juu ya swala la uchaguzi wa Young Africans Sports Club. Kamati ya uchaguzi ambayo mimi ni mwenyekiti tulikutana jana Novemba 4 kujadili swala la uchaguzi wa Yanga. Maamuzi tuliofikia kwamba kamati yangu imeiagiza klabu ya Yanga ifanye uchaguzi wa nafasi zake zilizo wazi. Na mchakato huo wa uchaguzi ndio tunaanza kuutangaza sasa hivi, na wagombea waanze kuchukua fomu kesho. Nafasi zitakazogombaniwa ni ya mwenyekiti wa Yanga ambayo iko wazi, makamu mwenyekiti na nafasi 4 za wajumbe wa kamati ya utendaji ambao walijiuzuru. Kalenda ya uchaguzi tutaicirculate, mtaipata. Iko hii hapa. Mtaipata yote kwa ujumla wake. Aidha, uchaguzi huo utasimamiwa na kamati hii ya uchaguzi ya TFF kwa kushirikiana na Yanga wenyewe. Activity number 1. Tarehe 5 mpaka 7 mwezi wa 11 2018 kutangaza mchakato wa uchaguzi wa Yanga, nafasi zinazogombewa na kubandika kwenye mbao za matangazo. Muhusika ni mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi ambaye ni mimi, na hili litakuwa zoezi la siku 2. Kanuni imetajwa hapo. Tarehe 8 mpaka 13 wagombea wataanza kuchukua fomu. Wagombea nafasi zote zilizo wazi kuchukua. Tarehe 14 mwezi mpaka 17 mwezi wa 11 kikao cha mchujo wa awali wa wagombea na kuandika barua kuwajulisha wagombea juu ya mchujo wa awali. Tutafanya sisi kama uchaguzi. Tarehe 18 mpaka 20 kuchapisha na kubandika kwenye mbao za matangazo orodha ya awali ya wagombea. Responsible person kamati ya uchaguzi. Tarehe 21 mpaka 24 kipindi cha kupokea na kuweka pingamizi kwa wagombea, wahusika ni wagombea wenyewe. 24 mpaka 27 kupitia pingamizi zote na kufanya usaili wa wagombea, kamati ya uchaguzi na wagombea wahusika. 28 mpaka 30 mwezi wa 11 kutangaza na kubandika kwenye mbao za matangazo matokeo ya awali ya usaili, kamati ya uchaguzi itafanya. Tarehe 1 mpaka 4 Disemba Secretariat kuwasilisha masuala ya kimaadili kwenye kamati ya maadili ya TFF. Tarehe 5 mpaka 10 kipindi cha kupokea na kusikiliza na kutolea uamuzi masuala ya maadili, kamati ya maadili ya TFF. Tarehe 10 mpaka 13 kutangaza matokeo ya kamati, matokeo ya uamuzi wa kamati ya maadili. Kamati ya maadili itafanya kazi ya TFF. Tarehe 13 mpaka 16 kipindi cha kukata rufani kwa uamuzi na masuala ya kimaadili kwenye kamati ya rufaa ya maadili ya TFF. Wagombea ndio wahusika wenyewe. Tarehe 16 mpaka 21 Disemba kusikiliza rufani za kimaadili. Tarehe 24 mpaka 21 mpaka 24 Disemba kutoa uamuzi wa rufani, kamati ya maadili. Tarehe 24 mpaka 27 kipindi cha kukata rufani dhidi ya kamati ya uchaguzi kwenye kamati ya rufaa ya uchaguzi ya TFF.
Tarehe 27 mpaka 1 Januari 2019 rufaa kusikilizwa na kamati ya rufaa ya TFF. Tarehe 1 mpaka tarehe 3 mwezi wa kwanza 2019 wagombea na kamati ya uchaguzi kujulishwa uamuzi wa kamati ya rufaa. Yaani sisi hao waliokata rufaa na sisi tutakwenda kule kwenye kamati ya rufaa. Sasa tutajulishwa matokeo na kamati ya rufaa ya uchaguzi. Tarehe 3 mwezi wa 5, tarehe 3 mpaka tarehe 5 mwezi wa kwanza kuchapisha orodha ya mwisho ya wagombea na kutangazwa kwenye mbao za matangazo. Mhusika ni kamati ya uchaguzi wa TFF. Tarehe 6 mpaka 11, tarehe 6 mpaka 11 mwezi wa kwanza kipindi cha kampeni kwa wagombea. Tarehe 12 mwezi wa kwanza mwaka 2019 uchaguzi. Pesa kulete.
Sawa.
Samani 13 itakuwa Jumapili.